Ebana, unaambiwa kipimo kizuri kabisa cha tabia ya mwanamke ambaye itabidi aweze kuwa mke wako. Kwa mfano wewe ni mwanaume leo hii unatafuta mwanamke bora kabisa, inasemekana kwamba itabidi uangalie mwanamke ambaye anapatana na ndugu zako, lakini pia angalia mwanamke huyo anakuwa na tabia gani pale ambapo chakula kinakuwa mezani. Hivyo ni vitu muhimu kabisa na vitu vya kufuatilia sana. Sasa leo hii kuna kitu ambacho amekifanya Zaiylissa na watu wengi wanasema hapa Haji Manara itabidi aweze kukaa chonjo, kwa sababu huyu mwanamke inaonekana kabisa kwamba ana roho ya kwa nini. Sasa moja kwa moja kuna kitu ambacho amekifanya na ambaye zaidi amekifanya kitu hiki kamera zikiwa zinamrekodi vizuri kabisa, hivyo hata wewe pia utapata bahati ya kumtazama vizuri kabisa hapa Zaiylissa. Watu wengi wanasema hapa Haji Manara hajapata mwanamke ambaye ataweza kukaa naye kwa muda mrefu, kwa sababu kwa tabia hizi za Zaiylissa inaonesha wazi kabisa kwamba Zaiylissa kuna siku atakuja kuchoshwa na familia ya Haji Manara, lakini pia atakuja kuchoshwa na vijitabia mbalimbali ambavyo vinaendelea pale nyumbani kwa Haji Manara, na mwishoni ataachana kabisa na Haji Manara. Hii hapa video inaonesha usiku wa jana, ikiwa ni siku ya 4 tangu tuanze mfungo wa Ramadhani, na kama kawaida ya Haji Manara huwa ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na ndugu zake pale na vitu kama hivyo. Sasa jana akaalika pale ndugu na marafiki na jamaa wote wakutane nyumbani kwake waweze wakafuturu kwa pamoja na mambo yawe vizuri kabisa. Na hapa kuna baba mzazi wa Haji Manara, kuna ndugu wa Haji Manara, kuna kaka, kuna wadogo na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanasema kwamba ukiangalia namna ambavyo ndugu wa Haji Manara hapa wanapakua vyakula, na moja kwa moja ukiangalia sura ya Zaiylissa jinsi alivyonuna, of course utaona hizi comments nyingi sana hapa chini. Watu wengi wanasema kiukweli Zaiylissa inaonekana kwamba ana tabia mbaya, lakini pia na hila ya chakula. Ndio maana hapa ndugu zake wa Haji Manara walipokuwa wanapakua chakula hapa, utaona jinsi ambavyo Zaiylissa alikuwa amenuna, na watu wengi wanasema hivi ni kitu gani hasa ambacho kimepelekea Zaiylissa kununa na kuwa na sura hii hapa hapa ambapo ndugu wa Haji Manara wanajiachia wanakula vizuri kabisa. Hilo ni jambo ambalo si shwari, na watu wengi wanasema Zaiylissa ni kama ana katabia ka uchoyo. E bana, hapo chini kutana kwa pamoja na utaniambia unahisi kweli Zaiylissa ni mchoyo au unahisi ndugu hawa kidogo walikuwa wanafujo hapa. Tukutane kwa pamoja hapo chini, utaandika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.